Weka chini wewe. Wewe chukua kwenye gari.
Kuna watu naambiwa tayari huko washapokea fedha za watu kwa ajili ya kununua maeneo. Na kuna mtumishi mmoja wa halmashauri ambaye tayari na hela yake imeshapokelewa huku. Ni mtumishi wangu pale halmashauri. Na nafahamu na tunajua.
Hapa ni katika kijiji cha Moita Bowani wilayani Monduli mkoani Arusha, ambapo katika kijiji hiki palikuwa na mgogoro wa ardhi ambao umekuwa ukihusisha wananchi wa kijiji hiki na kupelekea kuweza kugawana makundi mawili, huku upande mmoja ukipeleka lawama upande wa serikali ya kijiji na kuutaja kuhusika na mipango ya kuuza baadhi ya maeneo ya ardhi katika eneo lenye ukubwa wa zaidi ya hekari 3000 linalogombewa. Lakini ukienda kuangalia kwa upande mwingine, upande wa uongozi wa kijiji unaeleza kwamba malengo hasa si kuuza bali ni kuweka mipango ya matumizi bora ya ardhi. Mkuu wa wilaya ya Monduli Joshua Nassari amefika hapa katika sura ya kuleta mwafaka na kukomesha mgogoro huu, ambapo ameweza kutoa maelekezo ya kupelekea ofisini kwake ramani ya kijiji, lakini pia ameahidi kuja kuongoza zoezi la kuweka alama za mipaka, yani beacon, katika maeneo yote ambayo yanakuwa yametajwa kama chanzo cha migogoro hii. Lakini ukiangalia asili ya huu mkutano, ilikuwa malengo hasa ya mkuu wa wilaya kuja kuzungumza na wananchi wote, lakini hapakuwa na muonekano wa makundi haya mawili kuja kuongea katika hali ya umoja, na hivyo kupelekea Mheshimiwa Joshua Nassari kuongea na makundi haya yakiwa katika hali ya utengano, kundi moja upande huu na kundi moja upande mwingine, lakini lengo tu yasije kuweza kuibuka yale ambayo ni kinyume na matarajio ya uongozi. Mheshimiwa Nassary anatoa maelekezo ya serikali.
Tulieni. Maana mimi nimekataa kikao mchanganyo na watu wa Kilimatinde, wa Arumeru. Nyamazeni. Mheshimiwa DC, sikilizeni, nisikilizeni. Mheshimiwa DC amekuja hapa kwa ajili ya huu mgogoro. Huu mgogoro umepikwa na huu mgogoro anaufahamu. Umesikia? Na anayesababisha haya yote ni mheshimiwa diwani, lakini yu ni wa kwetu. Ni wa kwetu. Kwa hiyo tulieni. Mheshimiwa DC atazungumza na sisi na tunajua kila kitu. Si mnajua jembe la zamani halina vielelezo? Halina vielelezo. Lakini jembe la sasa hivi tumeshapata vielelezo vyote. Kwa hiyo mimi ninachowaomba, kama ninavyowaombaga kila siku, tulieni, msitengeneze fujo. Tusitengeneze fujo. Nilishakiri mbele ya ofisi na DC anajua kwamba mimi katika utawala wangu najua naongoza vitongoji 6. Si kweli? Na kitongoji kinachonipinga ni kitongoji kilichohoji ardhi ya kijiji. Kitongoji cha Orkolili na kitongoji cha Kitosokoi ndio wanaonipinga pinga tu. Lakini nyewe tulieni. Na uzuri moja, waliohoji ardhi wapo hawajafa. Na tumesema hatutengenezi migogoro. Umeona, hatutengenezi migogoro, lakini lazima malisho ya mifugo tuweke haki. Na tumeshaweka haki. Kwa hiyo tumpe DC aongee.
Na mimi mambo ya uongozi nayajua, nimeanza nikiwa mtoto, nimechaguliwa kuwa mbunge, mnajua. Meru sio mara moja, mara mbili. Na nimetoka hapo, hii ni wilaya yangu ya tatu kama mkuu wa wilaya. Nimekuwa mkuu wa wilaya Bunda, mkuu wa wilaya Iramba, Monduli ni ya ngapi? Kwa tafadhalini sana, haya mambo nayajua vizuri. Kwa tusivunjiane heshima. Ukiachilia mbali ardhi ya viwanja 180 na ngapi? 180 ambao vilishapimwa kule nyuma na vikamalizana. Na nimeomba hiyo ramani ije ofisini kwangu mwenyekiti. Nimeomba hiyo ramani ije ofisini. Kwa sababu bahati mbaya nimeita ile ramani kwa mwenyekiti wa kijiji, akaniambia yuko nyumbani. Nikamwambia akaniletea, akasema yuko wilayani. Nikasipiga simu wilayani, wakasema hapana, mwenyekiti yuko nayo. Sasa kwa hiyo nikaona kuna mkanganyiko kidogo, nikasema tutakapopata ile ramani tutajua wapi mambo yaliishiaga. Lakini ardhi nyingine yoyote ukiondoa ile, iwe ni bwawa, iwe ni malisho, iwe ni ardhi yote ambayo haikuwa na mtu juu yake na ilikuwa ni mali ya kijiji kwa matumizi ya wanakijiji wa kijiji hiki, kwa matumizi ya wananchi, yote msimamo wa serikali ni kama ifuatavyo, ambao nilishautoa siku zile na mwenyekiti ulikuwepo kwenye kikao na tulikubaliana na wajumbe wako wa serikali ya kijiji. Wakati wamekuja hapo maafisa kuja kuweka beacon, ndio ikatokea kutokuelewana hapo. Na mimi nikasema nitakuja mwenyewe kuwapa msimamo wa serikali, baada ya hapo nitakuja mwenyewe kuongoza zoezi la uwekaji wa beacon ardhi yote hiyo. Kwa sababu mambo ambayo tumegundua Monduli kwa muda mfupi ambao nimekaa hapa, yametokea Makuyuni, yametokea na Ala Rami, yametokea na sehemu nyingine na nyingine. Ni kwamba inaonekana Kuna namna watu wakitaka kidogo kupata kahela mfukoni wakifanyaje? Wakitaka kufanya maendeleo kwenye kijiji, wakitaka kufanya kile kitu chochote, wanaangalia tu ardhi ya kijiji iko namna gani hapo. Ili watu wasije wakajinufaisha na ardhi yenu. Ardhi yote ambayo inatumiwa kwa mahitaji, aidha ya mifugo, ya wananchi, ya maji, ya nini, ya kulishia, yote itapimwa, itakaa kwenye karatasi moja. Na tutawekea mipaka. Siku mkikaa hapa kijijini mkasema leo tumepata mfadhili, tunataka kujenga zahanati mpya, au tunataka kujenga shule, au idadi ya watoto pale shuleni ni mwagiko, wamekuwa wengi, kwa hiyo tunahitaji tujenge na shule kwenye sehemu nyingine au kwenye kona nyingine au kitongoji kingine. Mtakaa kwenye kijiji, mkutano mkuu, mtakubaliana, itakwenda halmashauri, watakubali. Lakini baada ya hapo nikasema lazima ije kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ili mimi na vyombo vyangu niwape kazi, wajiridhishe kwamba kweli hakuna ajenda ya watu iliyojificha huku, kwa sababu acha niwaambieni ukweli, sisi tumefanya uchunguzi. Kuna maeneo unakwenda hata hapa Moita, mtu unakuta amechukua mkopo benki, anadaiwa, anataka aje ajifiche kwenye kivuli cha ardhi ya kijiji auze apate hela alipe mkopo benki.
Hamna.
Sikilizeni. Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza bwana. Sasa basi.
Wanabandikiza tu. Hakuna.
Tafadhali bwana, tafadhali bwana. Nilishakwambia.
Tulieni bwana.
Tafadhali, tafadhali. Tuheshimiane. Kwa hiyo ardhi yote ambayo mtaamua kwamba inabidi iondoke au inataka itumike kwa jambo gani, mnataka kubadilisha matumizi, mnafanyaje? Mtakaa kwenye mkutano, mtakubaliana. Mtaleta muhtasari, tutaupitia, tutaangalia, itakwenda halmashauri, kwa sababu halmashauri ndio mlezi wa halmashauri ya kijiji. Baada ya hapo, tafadhali bwana, naomba tafadhali usiniharibie mkutano wangu please. Tafadhali, tafadhali, mimi sio mwenyekiti wa kijiji, mimi ni mkuu wa wilaya, tafadhali please, tafadhali.
Anaongea tu
Kwa ninyi mtakaa, mtakubaliana. Mkishaleta muhtasari kijiji, halmashauri kule na kwenyewe watafanyaje? Watapitia. Tutaangalia kwa sababu halmashauri ya wilaya ni mlezi wa halmashauri ya kijiji. Na baada ya hapo inakuja kwa mlezi wa halmashauri ambao ni mfosi ya mkuu wa wilaya. Tuna vyombo hivi vya dola. Tuna watu wa usalama, tuna watu wa TAKUKURU, tuna watu wa polisi, tuna watu wote hao. Watajiridhisha, baada ya hapo tutatoa kibali, mtaendelea mbele. Lakini ardhi yote ya kwenda hapa Moita ambayo mnaitegemea kwa malisho, mnaitegemea kwa ajili ya bwawa, kwa ajili ya mifugo na matumizi yenu vile vile, mpaka na shule na nini na matumizi mengine yote ya kijamii, yote itafungwa kwenye hati moja. Na hiyo hati moja ndio nasema tutakuja kuweka hizo beacon, tuzilengeshe vizuri ili silete mgogoro, na kazi hiyo atakuja kuiongoza mkuu wa wilaya mwenyewe. Na nitaambatana na watu wengine hapa, vyombo kutoka wilayani, wataalamu wa ardhi kutoka wilayani, na nimeomba na wataalamu wa ardhi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Lakini at the same time tutashirikiana na serikali ya kijiji, kwa maana ya halmashauri ya nini ya kijiji ambayo inaongozwa na nani? Na mwenyekiti. Kwa sababu ndio mwenyekiti wa halmashauri mpaka sasa. Sasa shida iliyoko Moita ni moja. Nafikiri msimamo wangu umeshaeleweka. Na naomba niwaambieni ukweli. Kwa sababu sisi ni ndugu. Mimi natoka Meru hapa. Sisi wa Meru na Wamasai ni wajomba na shangazi. Au uongo? Kabisa. Ndio maana tunafanana mila zetu, ndio maana hata mimi nilikwenda Skolio, nimekaa huko, nilikwenda nini kama ninyi. Kwa tunajuana vizuri sana. Shida yenu Moita ni moja. Mna siasa mingi ambazo hazina sababu ya kuwepo kipindi ambacho mnataka mfanye maendeleo, nyinyi mnafanya siasa.
Ndiweni ndio inasababisha.
Tafadhali bwana. Na hapa kuna makundi. Kwa huko kuna makundi na hao makundi wamevuta watu. Mwenyekiti wa kijiji una kundi lako, diwani wa kata naye ana kundi lake. Halafu mnavutana vutana, mnaona kama 2024 imekaribia kuna uchaguzi unakuja. Mnaona 25 imekaribia kuna uchaguzi unakuja. Matokeo yake tunaingiza wananchi ambao wanataka kwenye shughuli za kuingiza kipato, tunahangaika na siasa. Matokeo yake sisi ambao tunataka tuhangaika kusimamia miradi ya maendeleo huko. Mama Samia kaleta fedha nyingi za maendeleo, hakika nawaambieni nyingi mno. Badala ya kwenda kusimamia miradi ya mabilioni ya fedha tulizopokea, tunajua kuhangaika na migogoro huku, kule wanaacha wataalamu, kule wanapiga hela. Sisi tunahangaika hapa. Mwenyekiti wa kijiji hiki ni mmoja kwa sasa, anaitwa Bruno. Diwani wa kata hii kwa sasa ni mmoja, Prosper.
Sasa unaona sasa mambo yenu. Sasa unamkataa diwani wakati diwani ni diwani.
Ndio wenyewe.
Ndio diwani. Mbunge ni mmoja anaitwa Frederick Lowassa. Mkuu wa wilaya ni mmoja anaitwa Joshua Nassari. Kwa hiyo unakuja hapo hivyo unataka kuleta kibezi, DC ni mimi, wewe sio DC. Na mimi ndio kiongozi mkuu wa shughuli za kiserikali hapa. Mimi ndio namwakilisha mkuu wa nchi hapa. Mwenyekiti wa halmashauri ni mmoja anaitwa Isaac Kadogo Joseph. Shida yenu ni kwamba kila mtu anavuta upande wake, kila mtu anavuta upande wake. Mnawaza 24, mwingine anawaza 25. Matokeo yake sisi wananchi ambao wala hatuhusiki na hizo nafasi hazituhusu, mambo yetu ni maendeleo. Tuangalie watoto wamekwenda shule, wamepata huduma za afya, wamepata maji, wamepata malisho, mnaingizwa kwenye migogoro. Dakika ya mwisho mnaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Hiyo ni akili au matope?
Mtazamaji, kama ulivyoshuhudia, hilo ni kundi la kwanza ambapo mkuu wa wilaya ya Monduli Joshua Nassari amekuwa hapo akizungumza na wananchi hao, na hiyo ni sehemu tu ya wakazi wa kijiji cha Moita Bwawani. Sasa kundi la pili liko kwa umbali fulani kutoka hapo, lakini kama ulivyoshuhudia mwenyewe kwamba hawakuwa na mpango wa kuzungumza katika hali ya umoja, na hivyo kupelekea Mheshimiwa Nassari kuongea na makundi haya akiwa katika hali ya utengano. Sasa hapa amekamilisha kuongea na kundi la kwanza na kisha anakwenda kuongea na kundi lingine na kwenda kuwasilisha msimamo wa serikali ili kupata mwarobaini na mgogoro huo na kuweza kurejesha amani na utulivu na shughuli za maendeleo kuchukua nafasi yake kama awali.
Napokuja hapa na uzoefu wa kutosha haya mambo na vurugu zenu hizi. Ndio maana nilikuja tu nikaona kundi moja liko chini kule na lingine liko huku. Nikasema nikiwachanganya hamna maelewano. Nimeenda kuzungumza na wale wa kule na sasa nakuja kuzungumza na ninyi hapa. Nachokuja kueleza msimamo wa serikali, hakuna majadiliano. Msimamo wa serikali ambao nilisha kuutoa kwenye hili jengo. Mara yangu ya nne nakuja kwenye kijiji hiki cha Moita. Maelekezo ya serikali ni haya yafuatayo kuhusu mgogoro wa ardhi ambao unataka ninyi pamoja na wenzenu mfanye kama wilaya ionekane itawaliki, wakati ni masuala ya watu binafsi hapa na siasa zao wenyewe. Kama kuna mtu ambaye anajua thamani na maana ya kulinda ardhi ya umma, mimi naongoza, kwa sababu nakumbuka harakati zangu za ardhi tangu nikiwa mbunge, everyone knows. Na kwa sababu tumegundua watu wengi wanajificha kwenye kivuli cha maendeleo ili kupiga hela. Watu wanajificha kwenye kivuli cha maendeleo kumega ardhi ya umma. Haya mambo yametokea mahali pengine, tumefika sehemu sasa tunachanganyikiwa, unashindwa kwenda mbele au urudi nyuma. Kaenda na Halarami, kaenda Makuyuni, tumekutana migogoro kama hiyo kwa sababu tuliacha mianya ya watu kuamua tu. Leo watu wanakaa wawili ofisini, wanakubaliana, au watu wanne watano wanaandika na muhtasari, viwanja vimeuzwa, eneo limegawanywa. Not in Monduli as long as no, sio hapa Monduli. Endapo mimi antoe miwani mnione na macho yangu, na namaanisha ninachokisema, na mamlaka za juu zione ninachosema, na namaanisha ninachokisema, haiwezi kuguswa kamwe. Kwa katika wakati wa sasa, nachokitaka kwenye kijiji hiki na kata hii kwa ujumla wake ni hali ya utulivu. Hii mambo nasikia kuna watu wanakaa wanachinja ng'ombe, wanakaa wanapanga vurugu kufanyia watu wengine, nitawashughulikia nikiona hilo. Hii mambo ya watu wanakaa vikao wanafanya nini, wanatengeneza wana game, mnakaa vikao, mna gang up, mnafanya mnakubaliana mambo ya hila na kufanya vurugu. Ole wako ni kusikia umekaa kwenye kikao na bwana nani OC.
Yes sir.
Naomba macho yako yote yawe hapa. Tuma vijana wako waje akae huko kuvaa rubega huku, wale wengine wanawekaga kule huyu wanachunga ng'ombe, waje wachunge huku wakae huku. Watu wafikiri ni Wamasai wanachunga ng'ombe, kumbe tupate taarifa za kila mtu yeyote ambaye anafanya jambo lolote lenye kuleta uhalifu au uvunjifu wa amani kwenye kijiji, kwenye kata ama kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo zoezi hilo kuja kuweka beacon nitalisimamia mwenyewe. Lakini narudia tena, ardhi yote tunaifunga sehemu moja. Sijui kama nimeeleweka Kiswahili. Sijui kama nimeeleweka. Enda suwa ngigwana. Mmenipata vizuri? La pili, nataka nitoe onyo. Nasikia kuna watu wanatoka kwenye kijiji kingine kuja kufanya vurugu kwenye kijiji kingine. Hairuhusiwi. Na tukikugundua, nawaambieni ukweli ndugu zangu. Najua mnafurahia mnavyoona kwamba nafunga eneo kwa sababu napata eneo la malisho, ndio. Na uchumi wa Masai ni nini?
Malisho.
Ni mifugo. Sijui kama naeleweka. Uchumi wa Masai ni nini? Ni mifugo. Kwa hiyo tunatunza maeneo hayo ili tuweze kulinda uchumi wenu. Na kuna watu nasikia kila siku wanazidi kusogea kutoka kwenye jembe la zamani. Wakawa wakijua nikija nitawarudisha pale nitakapokuwa nimeona busara zinanielekeza. Narudia tena. Na lingine, kuna watu naambiwa tayari huko washapokea fedha za watu kwa ajili ya kununua maeneo.
Na kuna mtumishi mmoja wa halmashauri ambaye tayari na hela yake imeshapokelewa huku. Ni mtumishi wangu pale halmashauri. Na nafahamu na tunajua. Mimi sijawahi kutaja mtu hapa sababu siko mahakamani. Nitafanya kazi yangu kwa mujibu wa utaratibu. Nitafanya kazi hiyo. Lakini ambacho nimeomba mwenyekiti wa kijiji. Leo ni siku gani afisa tawala? Leo ni Ijumaa, Jumatatu. Mwenyekiti, nimeomba niletewe ile ramani yote ya vile viwanja 180 pale ofisini kwangu. Na uilete mwenyewe, na unapokuja kwangu uje wewe na mtendaji wa kijiji tu, usije na mpambe mwingine yeyote. La mwisho ambalo nimelisema pale, serikali ya Mama Samia imefanya mambo mengi sana kwenye wilaya hii. Kila siku itokayo kwa Mungu tunapokea fedha, mabilioni ya fedha. Mwezi huu peke yake tumepokea milioni 900 kwa sababu ya ukarabati wa hospitali ya wilaya pale, milioni 900. Mwezi huu peke yake tumepokea zaidi ya shilingi milioni 600 ukarabati wa shule chakavu miundombinu ya zamani. Na nyinyi mmepata. Mmepata shilingi ngapi? Waambie watu.
Tumepata milioni 156 Kiloriti.
156 kwa shule ipi? Moita Kiloriti.
Na tunakwenda
Lakini sasa baada ya sisi kwenda huko tusimamie miradi ile, tuhakikishe hela yenu haipigwi, haichezewi, miradi inajengwa vizuri. Nyie mnakuja kutusumbua huku na siasa zenu za 2024 mwakani za uchaguzi wa kijiji na 2025 za udiwani na ubunge, mnatuchanganya huku wewe, badala ya kwenda kusimamia kazi, sisi wote tunafunga ofisi kuja kuhangaika na mambo yenu ya ajabu. Natoa onyo kwa viongozi wote hapa. Na nimesema ukweli pale na hapa naurudia, sipepesi macho. Na diwani unaniona.
na kuona mheshimiwa.
Naongea kwako na mwenyekiti wa kijiji unaniona. Hii siasa zenu tukiona mnatusumbua sana, na mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi. Tutashauri vinginevyo. Tutashauri vinginevyo.
Naitwa Lali Mwikani. Mimi ni miongoni mwa wanakamati ambao tuliteuliwa kwa ajili ya kuwakilisha wananchi wote kwa ajili ya kuilinda eneo ya malisho. Tulikuwa tuna mgogoro hapo nyuma kuhusu ya maeneo ya malisho. Tulienda sana kwa Monduli kumfuata mkuu wa wilaya mpaka ilifikia siku akaja akatusuluhisha hapa kijijini, akasema atakuja kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa. Amekuja ametoa maamuzi kwamba hii eneo la malisho itabaki kama alivyokuja kutoa, kwa sababu alikuja akachagua kwanza kamati ikiongozwa na afisa utawala, na hiyo kamati nikawa miongoni. Na baadaye alipopelekewa majibu akaja mwenyewe, akaja akaita ile kamati ya pande mbili na akasema kwamba atakuja kupiga beacon kulingana na watu ambao wanazuia eneo la malisho ambayo ndio sisi hawa hapa. Na amekuja leo na ametoa maamuzi, lakini amesema kuna viwanja 180 atapelekewa ramani. Kama ni viwanja hapa tuliposimama ni viwanja vipya ambao tulisha kipindi akiwepo Frank Mwaisumbe tulipeleka malalamiko ya hizi viwanja vipya Monduli, na tulilalamika mpaka Mwaisumbe alikuja akasema hizi viwanja havitaruhusiwa kwa sababu tuna lile bwawa pale, viwanja vimezunguka. Kwa hiyo na pia kuna mapalio ya ng'ombe vimefungwa na hizi viwanja, kwa hiyo tukakataa hizi viwanja. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa kijiji atapeleka ramani ya viwanja vipya ambayo Frank Mwaisumbe alizuia, bado hatutakubaliana na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Nassari. Tutakubaliana endapo kama ni viwanja vile vya zamani ambayo maduka yameshajengwa na ndio tutakubaliana nao, lakini viwanja vipya hivi hatutakubaliana sababu ni eneo la malisho. Bado hilo mgogoro bado haujaisha kwa sababu ni eneo la malisho yamebonyeza, lakini hizi viwanja vitatuzia kuingia bwawani. Asante. Naitwa Lali Mwikani. Ndio, Lali.
Sanare Selepu Molel. Majina yangu mimi naitwa Sanare Selepu Molel. Alichofanya DC mkuu wetu wa wilaya tunafurahi sana kwa sababu tulichokuwa tunalilia ni eneo letu la malisho ya mifugo. Na ndio hii DC amezuia kwamba hakuna sehemu yoyote kumegwa. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana. Lakini kuna kitu tumesikia habari ya viwanja, na hapa tunajua kulikuwa na viwanja mara mbili. Kuna viwanja 180 viligawiwa mko nyuma enzi za mwenyekiti aliyekuwa anaitwa Kidenga Leton. Na kuna viwanja ambavyo ndio tulianza kulalamikia ambavyo Bruno aligawa ambavyo ni viwanja vilikuwa 378. Lakini kama ni hivyo viwanja 378 hivyo hatutokubali kwa sababu sio hivyo ndio vimemega ile eneo lote hadi kwenye vile vimilima eneo la malisho. Na hata ukiangalia pia kama ni hivyo viwanja vitakuwa vimezuia hata Eneo la bwawa, kwa maana yake ng'ombe hawataweza kuingia bwawani kupata maji. Lakini sisi tunajua kulikuwa na viwanja mara mbili vya zamani 180 na hivi 370. Lakini sisi tunachoamini lazima itakuwa ni vile vya zamani 180. Kwa hiyo leo tunafurahi kwa sababu DC alikuja na ametoa maelekezo, hakuna eneo lolote kumegwa. Lazima tutarajie amani kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye yuko juu ya serikali. Na DC ndio serikali yetu. Shatoa maelekezo, basi nafikiri amani itaendelea kuwepo.
Ameridhika mwenyekiti apeleke hiyo ramani kwa ajili sasa kazi ianze.
Tunaridhika kwa viwanja vya zamani vile 180, lakini sio 378, kwa sababu 378 ndio hivi vimemega eneo lote ili mpaka eneo la bwawa upande huu, na ndio chanzo cha furugu ni hivyo viwanja. Maana yake ni kwamba ukiruhusu hivyo viwanja 370 ni kwamba eneo la mifugo kuingia bwawani kupata maji hakuna. Lakini tunajua kulikuwa vimegawanyika mara mbili. Kuna viwanja 180 ambavyo viligawanywa wakati wa enzi ya marehemu Mwenyekiti Kidenga. Hivyo ndio tunajua vilikuwa 180, lakini sio hivi vya sasa vya 370.
Lakini DC amesema kwamba ramani itakapokuja anaanza kuangalia, na amesema kwamba.
Kama ni hivyo basi ni sawa, hivyo havina vurugu. Kwa sababu vile 180 havina shida. Hivi 378 ndio vina shida, ndio hatutaki. Kwa sababu hivi ndio tunasema vimemega eneo hili lote la bwawa ambalo sasa ukiweka viwanja huku ng'ombe watapita wapi ili waweze kuingia bwawani kupata maji.
Hii ni mara ya nne kwa mkuu wa wilaya ya Monduli Joshua Nassari kufika hapa katika kijiji cha Moita kufuatilia mwenendo wa mgogoro huu, ikiwa lengo ni kuweza kupata mwafaka ama mwarobaini wa hiki kinachoendelea. Kutoka hapa katika kijiji cha Moita Bwawani wilayani Monduli mkoani Arusha, mimi ni Msagati Julius, EATV.